Lakini kikubwa ni ile kukosa self control. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unakuwa upo tu, kwamba unavutwa na chochote kitakachokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya hii kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Maana yake kwamba hushindwa kuwa na ile self control, kwamba huwezi kujicontrol kwa sababu kila kinachokuja mbele yako unakiona ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wanadamu hatujaumbwa kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andike hiyo statement kwamba haujaumbwa kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuumba kufanya kitu specific, kitu maalum kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuko hapa duniani kufanya kila kitu kinachokuja mbele yetu.
Maalum kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo changamoto kubwa tulionayo, kwa sababu unapokuwa unaweza wa kufanya chochote kinachokuja mbele yako, kwa maana kwamba utaishia kufanya vitu vizuri vingi, lakini hutafanya vile vitu vya msingi ambavyo wewe ulipaswa kuvifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo na hii tuliona kwamba ni kwa sababu mwanadamu amepewa uhuru wa kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaweza kuchagua chochote cha kufanya, chochote unachotaka kwa wakati wowote na mahali popote na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inakufanya kwamba uwe ni mtu ambaye una mapana sana kwenye maisha yako, yaani unakuwa uko na mapana. Wanasema mtu mwenye maono ni mtu ambaye hana mapana, au kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanasema ana very narrow life, kwamba maisha yake yako yani yameminywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba maisha yake, sababu kuna kitu kimoja tu ambacho anakiona yeye ndio cha msingi na ndicho hicho anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa na maono, view yako ni kubwa, yani unaona mambo mengi. Lakini mtu ambaye anajua, amekiona kila ambacho Mungu alitaka akifanye, maono yake, yani mtazamo wake unakuwa ni mfinyu sana, yani unapunguzwa sana, unaona tu kile kitu ambacho wewe unapaswa kukifanya. Na hii tuliluka tukaenda kwenye issue ya kufanya maamuzi, kwamba kwa nini hili jambo ni muhimu. Kwa nini maono ni jambo muhimu? Ni jambo muhimu kwa sababu vision ndio inayokupa ile narrow vision, yani narrow view ya maisha yako.
Vision ndio inayokupa ile
Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu amejaribu kuiweka kwenye mtazamo ambao ni mdogo, kwenye taswira ambayo ina zoom tu kila ambacho wewe unatakiwa ukifanye, ili usihangaike na mambo mengine, ili usipate shida ya kufanya maamuzi yako, kwa sababu la sivyo kwenye maamuzi kuna chaguzi nyingi. Itabidi ufanye hivi, uchague hiki, uchague hiki, uchague, ulinganishe. Sasa ni kipi? Kwa hiyo ni nini msingi wa maamuzi yako? Kwamba ni kitu gani sasa wewe ambacho kinakuguide, yani kwamba kinakuelekeza kwamba fanya maamuzi yako kwa kutumia guideline hii. Kwa hiyo na maamuzi sahihi yanataka tuyafanye yatuelekeze kwenye kufanikiwa kila ambacho tunataka kukifikia. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya kwenye maisha haya ni kila ambacho tunatamani mwisho wa siku ndio kiwe jumla ya yale maamuzi yetu. Na ndio maana wanasema wewe ni jumla ya maamuzi yako ambayo unayafanya kila siku. Kwa namna wewe ulivyo pale ulipo ni kwa sababu ya maamuzi yako ambayo ulikwisha kuyafanya kwenye maisha yako. Kila maamuzi unayoyafanya leo, kesho, kesho kutwa ndiyo yatakayoamua wewe uweje huko, ndiyo yatakayoamua wewe.
mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unapokuwa huwezi kufanya maamuzi sahihi, ndiyo ujue kwamba tayari unakuwa umeshapotea, umeshaacha njia ambayo inakuelekeza kufika kule ambako wewe ulipaswa kuwepo. Kwa hiyo vision, kwa nini nikaja na hili somo mapema? Nikaja na hili somo mapema kwa sababu ninyi ni vijana. Na hata tukisoma katika Yoel ile ya pili. Yoeli ina sura tatu tu. Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 28. Anasema kwamba itakuwa katika siku za mwisho, akasema vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Kwa hiyo vijana ni muhimu kujua vision yenu, kwa sababu ninyi bado mnahitaji kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wazee si muhimu sana maono, kwa sababu ni kwamba hata wakionyeshwa saa nyingine wanaweza akaona hawana nguvu ya kuyafikia tena. Kwa sababu nikwambie, hakuna kitu ambacho wanasema kitu ambacho ni kinahitaji kujitoa kama kutimiza maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maono yako yanahitaji hata kukuua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanavyosema kwamba unajitoa kutimiza maono yako mpaka unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa uko tayari kufa kwa sababu ya kutimiza yale maono yako. Tunayo mifano mingi ya watu ambao waling'ang'ania kwenye maono yao na wakafia kwenye maono yao.
Kutimiza yale maono yako. Tunayo
Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kabisa ni Yesu Kristo.
maono yao. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja, nia yake ilikuwa ni moja tu. Nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisikosee kusema kwamba alileta wokovu. Yesu Kristo alikuwa ndiye wokovu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuwa wewe ukishagundua maono yako, kuwa wewe assignment yako ambayo Mungu amekuumba ufanye, ndiyo linakuwa jina lako.
Asifiwe. Inapokuwa wewe
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unafanya kitu hakijageuka kuwa ndo wewe, bado hufanyi kile ambacho Mungu amekuumba uwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo wanasema hata alipokuja Mariamu mama yake hakuweza kumpa jina.
kile ambacho Mungu amekuumba,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jina ambalo alikuja kupewa Yesu ni lile ambavyo yeye alikuja kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Wayahudi majina yao, mtu unapewa jina kwa jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo Wayahudi hawawezi kumuita mbwa jina la mtu kama sisi ambavyo tunaweza kumuita mtu mbwa jina la mtu. Wayahudi hawawezi kufanya hicho kitu kwa sababu jina la mtu linamuelezea mtu mwenyewe. Kwa sababu jina la maana Yesu alimuita Yeshua kwa maana kwamba ni Mwokozi.
ndio maana
Kwa hiyo Yesu alikuja kuwa kila ambacho alikuwa amekuwa assigned kuja kufanya.
ni Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono yako, vision yako ni kila ambacho ni kuiona assignment yako, kuliona kusudi ambalo, kuiona hatima yako ambayo Mungu aliweka ndani yako, na utakapoitimiza ndiyo kuwa kila ambacho Mungu alitaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii uko hivi ulivyo, unadhani kwamba ndivyo ulipaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe siye ambaye uko ambavyo Mungu alitaka uwe. Utakapofikia ile hatima ambayo Mungu alitaka uwe, ndiyo utakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine uko kwenye safari ya maandalizi ya kuwa yule ambaye ulipaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Actually wanasema kwamba ukifanya ile kazi ambayo Mungu alitaka kuifanya, kimsingi haikupi shida kwa sababu you are becoming yourself.
Kimsingi
Sijui kama nieleweka kwamba ni kitu ambacho unakifanya wewe uwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba ninafanya, Yesu Kristo alifanya, alikuwa mwokozi na hakupata shida hata walipomwambia utakwenda kuuawa. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba naenda, maana yanipasha niende wapi? Yerusalemu. Kwamba uko tayari kufesi chochote kile ambacho kiko kwenye laini ya kutimiza kusudi lako, wala haikupi shida kwa sababu ni wewe ndo una, yani wakikufanya wanavyosema, wanavyodai wewe kwamba labda wanakuumiza, wewe ndo unafurahi kwa sababu unakuwa kila ambacho ulipaswa kuwa.
shida kwa sababu ni
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipata kila ambacho Mungu aliweka ndani ya maisha yako ukifanya, hata kama wengine wanakuambia mbona huyu anajichosha sana, anafanya nini sasa, lakini wewe wala hautaona kama unapata shida.
hata kama
Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta kwamba unafurahia kwa sababu ndicho kitu ambacho ulipaswa kuwa. Na ndiyo maana Mungu ameumba ndege, ameumba samaki.
Samaki wameumbwa kazi yao ni kuogelea. Kwa hiyo samaki hapati shida kwenye kuogelea, kwa sababu ndivyo alivyoumbwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukigundua kile ulichoumbwa kuwa hakikupi shida.
Kwa sababu
Samaki hahitaji kwenda kujifunza kuogelea, anajua kuogelea kwa sababu aliumbwa muogeleaji.
kile ulichoumbwa kuwa
Kwa hiyo na ndicho Mungu alichokitegemea kwetu, kwamba na sisi tuko kama samaki.
kwetu, kwamba na sisi tuko
Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu, tukikijua, tukifanya, itakuwa ni kama tunaogelea, ni kama samaki anavyoogelea, ni kama ndege anavyopaa angani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndege hapati shida.
yanavyopaa angani,
Huwezi ukamuuliza ndege kwamba wewe unapaa unatoka hapo, na ndege wanasafiri mbali, lakini kwao sio issue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vision tumeona kwamba nimesema leo nina summarize. Kwa hiyo ni kwa faida wa waliokuwepo na ambao hawakuwepo. Lakini tumekuwa tukisimamia neno letu kwenye ile Korinto wa kwanza na sura ya 6 na ule mstari wa 12 kama sijaikosea, kwa wale ambao walikuwepo kipindi cha nyuma. Yes. Kwa hiyo hilo ndio tumekuwa tukisimamia kwamba vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio kila kitu ni cha muhimu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Au kina manufaa kwangu. Nabii yake anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitafungwa na kitu chochote. Kufungwa hapa tulisema sitakuwa controlled na kitu chochote. Ingawaje mimi niko free kufanya kitu chochote, kuamua chochote kwenye maisha yangu na hamna mtu wa kuniingilia. Nimepewa will ambayo hata Mungu naweza nikamkataa. Lakini Paulo akasema sitaweza kufungwa na chochote, sitaweza kufungwa na uzinzi, kwamba uzinzi unitawale mimi, uni control. Sitaweza kufungwa na uasherati, sitaweza kufungwa na uongo. Ndiyo maana yake kwamba wewe ni uko huru, lakini hauwezi kuwa controlled na kitu chochote. Una uwezo wa kuamua ukajitengenezea tabia ya kwako mwenyewe ambayo hakuna kitu kitakucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya mistari hii ya Paul kwamba, lakini Paulo alisema haya, alikuwa anaongelea namna ya kujenga tabia au namna ya kujenga character ambayo utaweza kusimama mahali popote na wakati wowote, usiweze kuyumbishwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Paulo aliweza kusema haya? Paulo aliweza kusema haya kwa sababu alikwisha kuona taswira yake ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijijua wewe ni nani, ukaona taswira yako ya mbele kwamba unaenda kuwa nani, utaweza kuongea hii statement. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kuongea kwa sababu unajua wewe ni nani huko mbele. Hakuna kitu kitakacho kucontrol. Hakuna dhambi itakayo kucontrol kwa sababu unajijua mimi si mtu wa type ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo automatically ukishajua kuna mambo yanapukutika, yanaondoka kwenye maisha yako, yanakuwa tena hayakusumbui kufanya maamuzi yoyote.
yale ukishajua
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huijui picha yako, ni rahisi jambo lolote kukuchukua. Ni rahisi kupata ugumu. Rafiki yako amekuita, amekupigia simu, na kuna kitu kingine unafanya. Kama hujui kuna kitu kingine unafanya, unaweza ukapata shida kuamua uende kwa rafiki yako au uendelee na hiki ulichokuwa unafanya.
wewe ni nani,
Rafiki yako anakuita tu mkakae, pengine mpige story, wakati pengine yeye wakati huo amekaa kwenye meza wanakunywa pombe, mkae tu muongee pale, ni rafiki yako sawa. Lakini je, ni kipi muhimu kati ya kwenda kukaa na rafiki yako au kile ulichokuwa unakifanya kwako ni kipi? Kwa hiyo inakuwa ngumu kama huna vision. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui wewe ni nani, utachukuliwa na upepo wowote ule utakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vision inakuja kuwa ndio msingi wa kufanya maamuzi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vision unaweza kuandika kwamba maono ndio msingi wa kutuelekeza katika kufanya maamuzi yetu kila wakati. Nayarudia maneno haya kwa sababu ndicho kitu ninachotaka ukichukue kwenye masomo yangu haya ya siku tatu. Hicho tu ndo ninachotaka ukichukue. I don't want you miss it. Unaweza ukasikiliza mambo mengi, lakini ninachotaka uchukue ni hizi pointi hizi ninazoziongea. Ndio maana nazirudia. Unaweza ukasema mbona anatufundisha kitu kile kile? I want you understand this. That's it. Kwa sababu hapo ndo key, ndo ufunguo. Unaweza sasa ukaongezea mambo mengine, lakini nataka hii uielewe na ikusumbue uielewe.
Hii
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama haikusumbui utaondoka hapo, utabaki kama ulivyo. Lakini ikikusumbua utaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alitaka kila wakati tunaongea kitu hicho hicho? Kwa nini tunakirudia rudia?
Kwa nini Mungu alitaka
Kuna kitu tutakiangalia hapa kwa ufupi, japo muda wetu sio mzuri. Wanasema sisi wanadamu tuna kitu kinaitwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi. Na nafsi ni sehemu ya hivi vitu vitatu ambavyo ni mwili, ni sehemu ya pamoja na nafsi.
roho,
Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi imegawanyika katika maeneo matatu. Nafsi imegawanyika katika hiki tunachokiongea hapa, tunakipigia kelele, maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongea hapa tunakipigia sehemu ya nafsi, will.
ni mojawapo ya
Lakini pia imegawanyika, kuna nani nyingine ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe, intelligence au mind. Na kitu cha pili. Alafu kitu cha tatu ni emotions. Emotions ni hisia. Bwana Yesu asifiwe.
emotions.
Emotions ni hisia. Kwa hiyo katika vitu hivi vitatu, roho, mwili na nafsi. Roho ni kitu ambacho ulitoka nacho kutoka kwa Muumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokitoa Mungu. Bwana Yesu, ndio material aliyotoa Mungu. Kwa sababu Mungu aliumba kila kitu kutoka kwenye material mbalimbali. Miti iliumbwa kutoka kwenye udongo, samaki waliumbwa kutoka kwenye maji. Lakini alipofika kwa mwanadamu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu alichukua mfano wa yeye mwenyewe akatengeneza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiulizwa wewe ni nani, mtu ni nani, mtu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyingine hii ni udongo. Lakini katika uumbaji wa Mungu ni mtu ni roho. Na uumbaji ulitendeka pale pale kwenye sura ya kwanza kabisa.
Lakini katika uumbaji
Na ukiangalia mwili ulikuja kupewa sura ya pili huko. Kwa hiyo nilikuwa point yangu ilikuwa ni pale nataka kusema kwa nini narudia rudia hiki kitu. Wanasema nafsi ni shabiki. Mchungaji huwa anatufundisha hapa. Nafsi ni kitu ambacho kiko katikati ya roho na mwili. Mwili ndio na zile una ile milango ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita milango ya fahamu, tumejifunza. Macho, masikio, kuonja, kugusa.
Kwa hiyo zile zinatumika kukusanya taarifa huku nje. Lakini taarifa hizi zinapoingia ndani, mtu ambaye anazifanyia kazi huwaga ni nafsi. Kwa hiyo mwili unachukua unaipelekea nafsi, alafu nafsi inaipelekea roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi kazi yake ni kujaji, ni kuamua. Mwisho wa siku mwili na roho zimepingana, lakini anayekuja atakayeungana na nafsi ndio anayeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku atakayeungana na kama nafsi na mwili watakubaliana kwamba hiki kitu ni kizuri kwao, roho imeshindwa.
Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Roho imekuwa imeshindwa. Kwa hiyo mwili na nafsi wanasema hiki kitu ni kizuri, sisi tutaendelea kukifanya.
roho imeshindwa.
Na roho kama atakubaliana na nafsi, basi roho itashinda, mwili utashindwa. Kwa hiyo vita kubwa iliyoko ndani yetu sio vita ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani vita kubwa ambayo anaifanya ni vita ya kunyang'anya nafsi. Ni nani anaitawala nafsi? Ni nani anaweka vitu vingi kwenye nafsi? Ndio vita kubwa iliyopo. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuweka vitu kwenye nafsi kwamba haya ndiyo mambo mazuri ili roho yakubali. Lakini shetani naye anaweka mambo yake kwenye nafsi. Kwa hiyo ndio maana mtu kuokoka ni kitu rahisi sana. Hapo nje mkihubiri, roho inasikia, ananyosha mkono, anaokoka. Lakini hata kuja kanisani ni rahisi kwa sababu ni mwili, anaweza akanyanyuka akaja, au unaweza ukamfuata akaja. Lakini iko kazi kubwa kumbadilisha huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilichojaa kwenye nafsi yake kukibadilisha ili kila wakati yanapokuja mambo kutoka nje yaweze kuendana na roho.
Jaa kwenye nafsi yake
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ngumu iko pale. Ndio maana mtu anaweza kukaa hapa kanisani ameokoka juzi, lakini baada ya muda unashtukia amerudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita kubwa iko pale. Na kwenye nafsi ndio kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ndo nafsi ndio kuna maamuzi, ndio kuna hisia na ndio kuna ufahamu. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kila ambacho kimekujaa kwenye nafsi yako, kila ambacho nafsi imekula kwa wingi, ndicho wewe ulivyo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Haupungui wala hauongezeki zaidi ya hapo. Kwa hiyo nafsi yako imebeba nini ndiyo itakayoamua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakuona kwenye maamuzi yako, na haufanyi maamuzi nje ya kile kilichokaa ndani yako. Kwa sababu maamuzi yetu ya mwisho tunayafanya kulingana na kile tunachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile unachokiamini ndio mara hata kama kuna alternative nyingi za kufanya maamuzi, lakini kile unachokiamini ndio kitakachoamua wewe uamue nini. Bwana Yesu asifiwe. Je, na kuamini, chimbuko la kuamini linatoka katika zile thoughts, zile ideas unazopokea. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayoyasikia. Ndio maana anasema imani huja kwa kusikia. Kwa kadiri unavyosikia vitu vingi vinaingia moyoni mwako. Moyo ndio mind. Lakini Biblia imerahisisha, tusidhani kwamba ni moyo huu ulioko hapa kifuani. Ni ufahamu. Na ufahamu uko na stage hizi mbili. Kuna ufahamu wa chini au wa ndani, kuna ufahamu mdogo ambao unaitwa sub mind, na Kuna ule ufahamu mkubwa au submind ni subconscious mind unaitwa.
au
Alafu kuna ule ufahamu mkubwa huu general ambao unaitwa ni conscious mind. Conscious mind ni ile ambao ni ufahamu ambao wewe kila wakati wanasema kwamba amekosa fahamu. Tunasikia hicho kitu kwamba alikosa fahamu. Yaani kwamba ni ule ufahamu ambao unakuwa unaelewa, unajielewa. Lakini kuna ule ufahamu ambao hata kama hujielewi lakini vitu huko ndani vinafanya kazi. Ndio huo ambao naongelea kwamba ule ndani, ule wa ndani kule kumewekwa nini? Ule ndio unaoamua wewe ni nani. Huu wa juu wenyewe utasikiliza, utapokea taarifa. Unaweza ukaziangalia hizo taarifa, saa nyingine ukasema haina haja. Lakini kama hiyo taarifa itarudi tena, mtu alikwambia kitu fulani, ufahamu wako wa kawaida ukatupa huko. Lakini huyo mtu akarudi tena akakueleza habari hiyo hiyo, unaweza ukasema tena ah. Lakini huyu mtu akirudi tena akakwambia kitu kile kile, ule ufahamu wa nje unaanza kufikiri kwamba hii kitu vipi? Mbona kimekuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Mwisho wa siku unaamua kukiachilia kile kitu kipite, kiende kwenye ule ufahamu wako wa ndani,
Ambao wenyewe
ule ufahamu wenyewe. Hata kama wewe umelala, hata kama umepoteza fahamu, wenyewe unaendelea kufanya kazi, na ndio wewe unaokujenga uwe vile ulivyo.
wenyewe
Na ndicho Suleiman alichokuwa anakisema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kwamba ule ufahamu wa ndani, kila ambacho umewebeba, kwa sababu ule unatakiwa kubeba vitu vya msingi, vitu vingi viishie huku juu juu, viachie. Kila kitu utakisikia, utasikia, utaona, utaonja, vingine utaonja ni mabaya, utatupa na nini, lakini kila ambacho ufahamu wa nje unakivuta na unasema hebu hiki nikiruhusu kiingie kule. Kwa vile vinavyoingia kwenye moyo wako wa ndani, vile ndivyo vinavyokutengeneza wewe, na hivyo ndivyo vinavyotengeneza imani yako.
hebu hiki nikiruhusu kiingie,
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo jumla ya kile unachokiamini. Kwa hiyo kama huku ndani umeweka vitu ambavyo sivyo, na ndio nimesema kwamba mtu ambaye ameokoka leo ni ngumu sana kumbadilisha. Unaweza ukafikiri kwamba ameokoka mkawa mnampigia, mnamshangilia, mnazani, unaweza ukafikiri kwamba ameokoka, lakini madam kule ndani kuna vitu vibaya ambavyo viliwekwa miaka mingi, kama havijaondoka, huyu mtu mkae mkijua anaweza akawaacha muda wowote.
ni kwamba tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Na inahitajika kazi, kwa sababu ni sawasawa na umeandika taarifa kwenye kompyuta, kwenye hard disk.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukishaiandika kule kwenye hard disk, ina maana umeiandika permanently. Namna ya kuiondoa inahitaji namna nyingine ya kufuta zile taarifa, kufuta na kuweka zingine.
Toa inahitaji
Na ndio maana anasema mtu anapookoka anahitaji yani ni kufuatiliwa, ni kufundishwa, ili kujaribu kuondoa yale ya zamani na kuweza kuingiza mengine. Kwa hiyo ikikosekana hiyo software ya kufuta yale ya zamani na kuingiza vitu vingine, huyo mtu hawezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo watu tunao hata makanisani muda mrefu, lakini bado hawajabadilika. Wapo kama walivyookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa juu juu, Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa ndani bado wako vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hawajaweza kufuta yale ambayo walikuwa nayo mwanzo. Hawajaweza. Na hiyo ndio shida kubwa kwenye maisha yetu, kwa sababu hicho kitu ndicho kitakacho kucontrol kwenye maisha yako yote, kwa sababu utakapotaka kufanya maamuzi yoyote unatumia ile, ndizo taarifa zilizokutengenezea ile imani yako, belief yako, kwamba wewe unaamini nini.
Ni mkusanyiko wa mawazo uliyoyapokea na kuyaweka ndani. Kwa hiyo ni hatari kile unachokisikia, kile unachokiona, kama unaruhusu chochote, kila chochote unachokisikia kwenye mitandao. Kuna wengine tumeokoka hapa lakini tunaangalia hata picha za ngono. Kwa Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hujui kutumia mtandao vizuri, hayo mambo yatakukuta. Unafungua fungua tu kila kitu na unabonyeza bonyeza tu kila mahali. Wale watu wanafanya biashara ya matangazo kila mahali, utakutana nayo tu, na mara nyingine unakutana nayo itakuwa ni shida hata kuyaondoa. Hujui hata namna ya kujiondoa kule. Utajikuta umeingia kule, na kila siku watakuwa wanakutumia hayo matangazo. Mara anatumia msichana yuko uchi, mara mwanaume yuko uchi, mara hivi, mara hivi, mara watu wako wanafanya sex. Unakuwa unatumiwa hayo mambo. Na kwa vile kitu chochote kikirudiwa rudiwa kwako, hata kama mwanzo utasema sitaki, lakini kikija tena hutaki, kitakuja tena sitaki, kitakuja tena sitaki. Lakini kuna siku, kwa sababu ufahamu wako utaona hiki kitu, ngoja nikiachie kipite. Siku kikiingia uko salama kama hakijatumbukia kwenye subconscious mind. Lakini kikishatumbukia kule ni ngumu. Ni ngumu. Hakuna mtu atakaye kueleza chochote ukasikia na ukaelewa na ukaacha. Utasema na pepo, lakini sio pepo. Ni kwa sababu ufahamu wako uliuelekeza kuchukua vile vitu na vikakuzidi nguvu, vikaingia kwenye subconscious mind. Kwa kishaingia kule ukitoka, unahitaji neema ya ziada kutoka kwenye jambo hilo. Na ndiyo kitu kinaitwa addiction, kwamba huyu ameathirika na mambo haya. Mtu ameathirika na madawa ya kulevya kwa sababu alionja mara ya kwanza. Angeweza kuishia mara moja, sio shida. Lakini maadamu akirudia rudia, basi hakitoki. Mchukue teja pale uje omba hapa. Inahitaji neema ya Mungu kusafisha kile kilichoingia kwenye moyo wake mpaka kije kitoke. Inahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo tunayasema haya, don't touch. Don't touch. Biblia inavyosema kwamba tusijaribu uasherati. Usiguse. Kwa sababu ukigusa umeamsha kitu ambacho hutaweza kukizuia. Ndio maana kusema kwamba usijaribu. Sio kwamba Biblia ukiignore ukasema kwamba mbona wengine wanafanya. Lakini kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako kama kijana, kama kuna kitu ambacho muombe Mungu galagala hata chini, ni kugusa hivyo vitu. Ukigusa you're gone. Kwa sababu ni ngumu kutoka kule, ni ngumu kutoka. Na ndipo vijana wengi huwa tunaharibia maisha yetu pale. Inakuja kuwa ngumu sana huku mbele.
kwa sababu ya hayo maamuzi ambayo uliyafanya. Kwa hiyo kufanya maamuzi kunahitaji uwe na taarifa sahihi. Na taarifa sahihi, kwa sababu tumesema mwisho wa siku tunataka kuwa kila ambacho Mungu alitaka tu. Na ndicho tunachopambana kwenye haya maisha. Kwamba kila siku uko busy na kitu fulani, lakini nia yake ni kwamba nifikie mafanikio yale Mungu aliyoniumba niwe. Bwana Yesu asifiwe. Niweze kuyafikia. Kwa kitu chochote ambacho kiko kinyume na kuyafikia mafanikio yako, ina maana tayari ni failure kwenye maisha yako. Ina maana lakini umepewa control ambayo ni maamuzi. Ni hii control ambayo ni hii will umepewa kuamua. Kwa hiyo utakapo itumia vizuri, utaamua kitu sahihi na kitakutoa kufikia kule ambako unatakiwa kwenda. Ukiamua vibaya, unaishia hapo. Kwa hiyo ili upate nini taarifa sahihi ni zipi? Upate nini taarifa sahihi ni zipi? Kwamba ipi ndio taarifa sahihi? Nimesema huku umeweka nini? Unaruhusu nini kiingie, kitumbukie kwenye ule ufahamu wako wa ndani? Ni kitu gani kinaingia? Kwa hiyo kile kinachoingia huku ndicho kitakacho kucontrol kwenye maamuzi yako. Kwa hiyo usitarajie kwamba utaomba pasipo kuzuia huu mlango. Kama ni maombi, ni umwombe Mungu kwamba naomba ulinzi wa kile kinachoingia huku kwangu. Mungu aweke geti ambalo kwamba kile kinachoingia akipitisha sign kwamba wewe ingia, wewe ingia. Maana ndicho kinachoenda kujenga imani yako na ndicho kinachoenda kujenga msingi wa maamuzi yako. Kwa nini tunajifunza kuhusu haya maono? Kwa sababu maono yanarahisisha maamuzi. Maono yanakupa taarifa sahihi za wewe ulivyo ili uweze kutamani ile taswira ambayo Mungu alitaka kuwa wewe uwe. Maono ni picha ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni picha ya kusudi lako. Kwa hiyo uonapo maono yako, ina maana unaiona taswira yako ya kusudi lako. Kwa hiyo ile inakusaidia kufanya maamuzi kwa sababu inakupa taarifa sahihi za wewe unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo itakupa passion, ni source ya tumaini. Unajua saa nyingine unafanya maamuzi kwa sababu umekata tamaa, umejikatia tamaa kwamba mimi nitafanya nini, kile ninachogusa hakiendi, bora tu nichukue hili. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamefanya maamuzi ya namna hiyo, hasa mabinti. Anakata tamaa, anaamua kufanya maamuzi tu ya mkato, kwa sababu hajawahi kuona Mungu amemuumba awe nini. Lakini akiona kila ambacho Mungu amemuumba awe, wala hawezi kuhangaika kufanya maamuzi kwenye maisha yake, kwa sababu anajua kufanya maamuzi.
Yeye ni nani?
Kwa hiyo anazo taarifa sahihi za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo labda niingie katika kusummarize. Nilikuwa nataka kwa leo kuongezea hiyo point tu ya vita iliyoko katika nafsi. Kwa hiyo katika vita iliyoko katika nafsi, kwa hiyo katika vita tumeona kwamba ni kile unachoruhusu kiingie kupitia milango yako ya fahamu kinaathiri imani yako Kinaathiri maamuzi yako. Kile unachoangalia TV, unaangalia nini?
Kina athiri.
Kile unachoangalia TV na mpira hujawahi kujua.
Kuna watu wako
24/7 ni mpira, ni mpira, ni mpira, ni mpira, ni mpira. Sio mbaya, lakini ningetamani ungecheza mpira kuliko kuwa tu mshabiki wa mpira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuwa mcheza mpira ingekuongezea thamani fulani. Afya yako ni sehemu ya mazoezi. Lakini pia kama una kipaji cha mpira, mpira ni maisha, ni life pia nzuri sana. Lakini mpira tu kuwa mshangiliaji masaa yote. Niliwahi kuwa mfuatiliaji wa siasa kipindi fulani kwa ukaribu, siasa za upinzani kipindi fulani, siasa za upinzani. Nilikuwa hata nagombana na mke wangu kwa sababu hiyo. Kwa sababu muda wote mimi ninachokisoma kwenye simu yangu ni hayo tu. Ni hayo tu. Na nikiandika naandika paragrafu nyingi kwa sababu yani nakuwa kama kitu kinaniumiza, yani nikiandika naandika kweli kweli, nachangia kweli kweli. Lakini kuna wakati ikafika, sijui kuna nini kilikuja, yani I don't know kilichotokea. Kuna nini kilikuja, yani hamu ile iliisha, Mungu alisafisha kila kitu. Yani leo hata kikiongelewa nini, yani hata moyo hata ushtuki. Lakini ilikuwa kama ni pepo fulani limeingia kwenye maisha yangu. Na nakumbuka katika muda ambao nilipoteza kwenye maisha yangu ulikuwa ni ule muda. Ile miaka sikufanya chochote kwenye maisha yangu. Unajua, unabaki tu ni mtu wa kulaumu. Na hata unayemlaumu humuoni, unamlaumu nani? Na unajiunga na watu wengine, mnalaumu tu, mnalaumu tu, mnalaumu. Kumbe majamaa mengine yako busy na mambo yao ya msingi. Na kuna mengine akija pale anawaandikia, anawaambia nyinyi mtaumia sana, nendeni mkafanye mambo yenu. Linaondoka. And it was true. Na mara nilivyotoka mle, ndipo nikapata ufahamu wangu ukafunguka. Ndipo nikapata focus yangu kwamba natakiwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nimebaki pale nikidhani kwamba yale mambo ndio yatakuja kunisaidia labda. Lakini si kila ambacho, hakuna kitu chochote kitakusaidia kinachotokea nje. Kitakachokusaidia wewe kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakiko nje. Kusudi lako liko ndani yako, ni kazi tu kuligundua na kulijua. Lakini sio kwamba liko nje, sio kwamba litakuja kama upepo na watu wengine. Hapana. Uwezo wa kufanyika kila ambacho Mungu alitaka uwe, aliuweka ndani ya kila mtu, kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe kuamua, na mara nyingi ni maamuzi. Kuanza na ile hatua ndogo, kwa sababu imani kuanza na ile hatua, unapoanza kujiandaa kwa kitu fulani ambacho unakitamani, ni hatua moja kubwa sana ya imani.
ni maandalizi.
Ndio maana wanasema imani bila matendo imekufa, kwa sababu watu wengi hawachukui hatua yoyote hata ya kujiandaa. Unajua mimi nataka kuwa kitu fulani, lakini hufanyi maandalizi yoyote. Ndio maana unaona watu leo wanakuwa ni mtu fulani, ofisi fulani, yalihitajika maandalizi mpaka afikie pale. Ndio maana ikabidi akapita shule, akapita huku, akafanya hivi, akafanya hivi mpaka akafika pale. Kwa hiyo na wewe ili kufikia lile kusudi lako lazima uanze maandalizi. Hata kama utakosea kuanza, lakini ile passion ya kusema kwamba nataka nianze kufanya kitu fulani, Kuelekea kitu ninachokitamani. Saa nyingine tunaweza kujitengenezea maono yako mwenyewe, ingawaje hutayafurahia mpaka utakapolipata ile la Mungu. Ukifanya ile la Mungu utafurahi kwa sababu unakuwa kila ambacho Mungu alitaka uwe. Lakini mengine ya kwako mwenyewe unaweza ukatengeneza, lakini hautayafurahia. Lakini ni bora ujaribu ukosee na ukiendelea kumuuliza Mungu, kwa sababu hiyo ni hatua ya imani, kwamba ni lazima ufanye maandalizi. Kama unasikia unakeleketwa na Injili, huwezi ukakaa kwamba itakuja tu kudondoka hivi umekuwa. Anza kufanya maandalizi ya kuwa. Anza. Usikae tu unasubiria kwamba bila kuchukua hatua. Lazima uchukue hatua ya kufanya kila ambacho unakiona moyo wako unakifurahia, au kuna tatizo unaliona linakusumbua. Hebu tuje tumsome nani? Tumsome wangu Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasoma hapa na nakupa tu. Soma Nehemia yote, kwa sababu utaona maono ya Nehemia kwenda kujenga ule ukuta. Utaona ile process aliyoichukua.
Baada ya kuona
Process aliyoichukua baada ya kupata ile, unajua yule maono au kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kinaweza kikaja kwa namna ya wewe kuvutiwa na kitu fulani. Yaani unatamani tu kwamba mimi hiki kwa kweli, mimi hiki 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 hiki. Au kinaweza ikaja kama tatizo ambalo wewe linakuumiza, ukaamua kuchukua hatua. Nehemia maono yake yalikuja kama tatizo. Akaonyeshwa namna ambavyo mji umebomoka, namna ambavyo ukuta ule umeanguka na hakuna mtu anayejali. Akaumia, na alikuwa anafanya kazi nyingine, kwa kama wewe unavyofanya kazi nyingine. Lakini linakuja lile ambalo ni la Mungu, ambalo Mungu anataka wewe ufanye, linakuumiza. Lakini linakuja lile ambalo kabisa kwamba kuna jambo ambalo ni mimi moyoni mwangu huwa linaniuma.
unaona
Nikiingia hapa kanisani naona kuna kitu kinaniumiza, ninataka kiwe hivi. Ndivyo maono yalivyo. Ninataka yanakuja kwa namna ambayo ni aidha ni jambo linakukera wewe, au ni jambo ambalo wewe unafurahia kulifanya la kimungu. Kwa hiyo Nehemia alipata yale maono. Alikuwa anafanya kazi ya waiter. Tuko wengi hapa tunafanya kazi tu, anafanya kazi kwa mfalme. Kazi yake ilikuwa ni kumpatia pombe mfalme, kusevu kinywaji cha mfalme.
anafanya kazi kwa
Lakini alipokuja hayo maono. Kwa hiyo hata wewe leo kuna kazi unayoifanya sasa hivi, lakini wewe unachokifanya sicho ambacho wewe Mungu amekuita kufanya.
kwa hiyo hata wewe leo,
Unapita, pengine unapata uzoefu, pengine pale ulipo ndipo patakapokupatia mahali pa kunyanyuka na kukamilisha kile ambacho Mungu anataka kufanya. Kama Nehemia, yule yule mfalme ndo alitumika kufanya kile kitu, kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chukua hatua. Kama kuna kitu unakiona kwenye maisha yako kinakukera, unaona hapa tumebanwa, hapa hatuwezi kupanuka, hatuna hata sehemu ya kupaki magari. Kama kuna kitu kinakuumiza, pengine ndio maono yako. Na maono si kitu cha rahisi. Usidhani kwamba unaweza ukifanya bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ukifanya. Maono ya Mungu hayafanywi na mwanadamu peke yake. Ukiona unaweza kuyafanya mwenyewe na kuyakamilisha ni ya kwako. Lakini yale ya Mungu yanamhitaji Mungu. Na ndio maana maono hayaji kama picha iliyokamilika. Yanakuja kwenye phases. Anakuonyesha picha ndogo ndogo.
Lakini mwisho wa siku ni picha nzima. Kwa hiyo inaweza ikawa ni jambo kubwa, na maono yako ya aina mbili. Inaweza ikawa ni jambo la kwako binafsi, wewe kama wewe, ila unahitaji watu wachache kukusaidia. Lakini kuna maono mengine ni ya jumla, yani ni corporate vision, ni kwamba ni kwa mfano kama kanisa hapa, ni maono ya ambayo ni makubwa ambayo yanahitaji wewe, hata wewe hutaweza kuyafanya. Wewe unakuwa tu ni mbeba, lakini unahitaji watu wengine wa kusaidiana nao, wa kuyafanya yale maono yakamilike. Kama Nehemia, yeye alikuwa kama kiongozi mwisho wa siku, lakini alihitaji watu wengine kuweza kujenga ule ukuta. Naenda haraka haraka. Na maono sahihi ya Mungu yatakuwa tested. Bwana Yesu asifiwe. Lazima yapitishwe kwenye test. Hautapita tu hivi hivi rahisi rahisi, hapana. Ukiona inakuwa rahisi, sio. Lazima ukutane na vikwazo na pengine utapoteza vitu vyako ambavyo ulikuwa navyo. Lazima ukutane. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Nehemia utaona namna ambavyo ilikuwa challenge. Maadui zake ambavyo walikuwa wanapingana na yale maono. Yesu asifiwe. Lakini inahitaji, Yesu asifiwe, kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu adui ukishatangaza kwamba mimi ni hivi, kuna vitu ukaanza kufanya, adui atakuja with the full force kuhakikisha kwamba ufiki popote, kuhakikisha. Na kama utakuwa hauko serious, na kama hujaijua siri hii kwamba utakuwa challenged, unakuwa challenged, unarudi chini, nairisha. Kwa hiyo ni lazima, kwa sababu ni picha ambayo umeiona mwenyewe na lazima, kwa sababu ni hiyo ndio itakupa push, passion ya kuendelea kusoma.
Umeitamani kuifikia.
Hata kama kuna vitu utasacrifice vingine kwenye maisha yako, utapoteza, lakini vitarudi vyote na mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeisha. Kwa hiyo labda nimeongea kwa kusummarize leo. Hiki ndicho nilichotaka kikae kwenye mioyo yetu.
Ndicho nilichotaka
Labda kabla sijamaliza kabisa, nisiache kuweka muda wa maswali, maana tumejifunza kwa siku zote zile tatu, ya tatu hatukuweza kupata muda wa maswali.
jifunza kwa siku zote.
Labda tuone kama tunaweza kupata dakika sijui tano sijui ngapi za kuulizana maswali, maana maswali yanatuonyesha kama tumeelewa au kuna kitu fulani ambacho tunahitaji kushirikiana, kukielezea vizuri, au kuna mwingine ameelewa vizuri, kuna mwingine anajua zaidi ya haya ambayo mimi ya taarifa, kwa sababu hizi ni taarifa mimi nategemea nimezipata wapi, na kuna mwingine anaweza akawa na taarifa zaidi ya hizi. Kwa hiyo tukaongezea kwa ajili ya kuimarisha huu ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama liko swali, kama kuna mtu analo swali, amen. Na maswali haya tutajibu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajifunza kwa urahisi.
Oh, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First nitaka kujua unajuaje kwamba ya maono ni ya Mungu, kwamba this is the vision of God, 'cause zungumzia swala la nafsi hapo. So dream lazima ipokelewe na nafsi, then ndo unaiona kama vision, I mean. So unajuaje this is the vision of God? Alafu pia nitaka kujua tofauti ya nafsi na moyo. Only.
Okay. Swali hilo hapo jamani. Tumejifunza wote na tuna kwamba tunajuaje kwamba hili ni Ndio maono ya Mungu au ni ya kwangu mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kujaribu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti ya maono ya Mungu na ya kwako, maono yako mwenyewe yanakuwa ni tamaa, inabeba tamaa, lakini maono ya Mungu yanakuwa na subira ndani yake.
Amen. Amen.
Kwa ufupi ndio hivyo.
Yeah, anasema maono ya Mungu hayawezi kuwa na tamaa ndani yake, lakini maono ya kwako binafsi yanakuwa na ni self ambition, yani ambitious, yanakuwa na ni vitu ambavyo ni wewe unavitamani.
Kwa binafsi kwamba
Bwana Yesu asifiwe. Ameweka vizuri sana kwa sababu vision pia ni gift. Bwana Yesu asifiwe. Vision pia ni gift.
na
Mungu, niliwahi kusema siku moja kwamba Mungu kila ambacho amekupa wewe kuwa au kufanya, tuseme kwa 99% sio kwa faida yako. Hiyo ni statement ambayo inakatisha tamaa. Kwa sababu mwanadamu ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimsingi Mungu ametuumba kwa ajili ya wengine, ametuumba kwa ajili.
bwana Yesu asifiwe.
Sisi husema hili jambo mara kwa mara kwamba Mungu ametupa hata gift uliyopewa. Mungu hakukupa kwa ajili ya faida yako. Utafaidi kama akina Petro alimuuliza tutapata nini Bwana? Akamwambia na nyinyi mtapata. Lakini jukumu alilokuwa amepewa lilikuwa ni jukumu kubwa, lakini faida kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana jukumu la kueneza injili ulimwenguni kote walilokuwa wamepewa ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa ni kazi ya kuchosha, haikuwa ni kazi ambayo anafanya analipwa mshahara.
Kubwa, lakini
Ilikuwa ni kazi ambayo Mungu mwenyewe ndiye atakulipa. Leo hiyo unaambiwa kwamba kazi ambayo Mungu,
nenda kafanye injili
lakini hakuna mshahara, hakuna chochote. Lakini Mungu madam kile kitu amekiweka ndani yako yeye, tulisema mwanzo, wala haitakuwa shida. Nilisema kwamba ukifanya kila ambacho Mungu amekuumba kufanya, wala hakitakusumbua, wala hakitakutesa, hata kama hakina mshahara, hata kama haufaidiki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ile hamu atakayoiweka Mungu ndani yako itakuwa ni hamu ya tofauti.
kina mshahara.
Mti wa matunda unazaa matunda, unakula matunda yake? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwamba Mungu sisi ameweka vitu ndani yetu ili tuzae matunda kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo mafanikio yako sio ya kwako. Watakaofaidika pengine hata sio wewe kabisa, lakini Mungu anajua namna ya wewe utapata. Na ndio maana wapo wengine ambao sio wewe na wao